Lazima ulaze. Na sasa ulaze uje. Waganga wa kienyeji. Sivyo ilivyo kwa Roho Mtakatifu. Hawezi kuwa mlevi mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Haiwezekani. Ni tofauti. Sasa wale waliokoka lazima wajazwe Roho Mtakatifu ili wawe na nguvu ya Mungu ya kutosha. Bwana asifiwe. Sasa tukatangaza kwamba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi mje kwenye mafundisho na maelekezo. Walikuja ni sita na wote wamejazwa. Leo asubuhi kwenye ibada tumetangaza wale ambao hawajajazwa na Roho Mtakatifu wasimame ili waombewe. Hapa palikuwa pamejazana kote mpaka mwisho. Palijaa. Jamani, vipi? Hampendi kujazwa na Roho Mtakatifu? Hampendi? Ibada ya asubuhi wale ambao hawajajazwa hapa kote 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 walikuwa pameshona kote. Watu tumewaombea, wengi wamejazwa tena asubuhi. Tumetangaza hivi, wiki itapita hii mpaka Jumapili, wiki ijayo tena tuwe na mafundisho tena kwa ajili ya wengine ambao hawajajazwa. Yawezekana hapa pia wapo wengi ambao pia hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Wale ambao hawajajazwa simama.